Young Africans tumeingia hofu. Kama watu wanaweza kwa Pamba tumeingia hofu.
Baada ya mechi jana.
Wanayanga leo tuwe makini sana. Kama timu inaweza kupiga pasi gizani. Ah, astaghfirullah.
Ila ile ilikuwa inaonekana kama wanakimbia ya.
Sasa ndio wameanza warm up. Wewe ukifuatilia wameanza warm up, baadaye wakaanza kucheza. Sasa sijui mfumo gani ule ndugu yao umetumia jana. Leo utapata vitu vya ajabu pale leo kwa Mkapa.
Kweli mnaenda ku
Leo tuna hofu, yani Yanga leo ina hofu kucheza na watu ambao wameweza kumanage kupiga pasi gizani. Ni kitu cha kutushtua. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga leo, jamani, tujiandaeni vizuri, tusichukulie poa. Msimu huu ni mgumu na mwanzo umeonekana. Tunaanza ligi leo na watu ambao hawapendi mwanga. Sijui itakuwaje. Na nimemwambia CEO wetu, nimemuomba tumweke mtu dedicated kwenye chumba cha engineer wa taa. Hatujui dhamira ya Pamba ni nini. Wewe mechi imeanza ukasikia tap, kuja kushtuka Diarra mpira upo kambani. Kwa hiyo tutakuwa na mtu maalum pale mlangoni, tunalinda ule mlango wa taa. Hii jambo imetushtua sana. Kwa hiyo hii mechi ya leo maandalizi yake ambayo tumeyafanya kwenye ukubwa huu ambao Pamba yuko na. Pamba unajua ana kocha mzuri, ana uzoefu hapa East Africa, wana wachezaji wazuri, angalia lineup yao, mimi nimecheki game yao ya mwisho ya kwanza na Namungo. Kucheza vizuri. Cheza vizuri, kina James Mwashinga wako pale, Kevin Nashon yuko pale, Kibirigi, kabla mechi Nashon.
Na amekabidhiwa mechi. Kaambiwa yeye ndo awe anakatakata pale.
Yeye ndo anatukata. Hakuna shida. Hakuna shida. Yeye aje akate.
Pale kuna Ndambwile pia alishawahi kucheza naye Singida.
Yeye aje akate, Kevin Nashon yeye aje akate. Uzuri watakuwa pia wamefanya mazoezi ya kucheza 9 uwanjani. Kwa hiyo aje akate. Lakini kama wametrain kucheza 9, yeye aendelee kukata. Kwa sababu unajua kwanza Kevin hana hizo tabia. Ni declare interest. Sio tukawa tunamuongelea vibaya, ni mchezaji ambaye ana mpira wa kisasa. Unajua defense midfield lazima utagongana na watu. Hiyo ni principle kwenye mpira. Lakini sio kiungo ambaye hajui mpira anacheza rafu. Huyo sio Kevin Nash. Cheza mechi nyingi sisi na Kevin anacheza mpira, anamkaba mtu kweli. Sio ile rafu, yuko tough. Kwa hiyo aendelee hapo leo. Atakutana na Core Magic. Atakutana na Maxi Mpia Nzengeli. Kama pumzi yake imejaa tutamuona. Ataweza kukimbizana na watu, tutamuona.